Na karibu kwenye sehemu hii ya jarida ambayo kwa kawaida ni ya mazungumzo. Leo ikiwa ni siku ya mwisho ya juma, bila shaka tunaangazia matukio ya wiki na matukio yaliyogonga vichwa vya habari juma hili. Studioni nitakuwa namhusisha Edwin Kegoli ambaye ni mchanganuzi wa masuala ya sera na siasa. Asante sana kwa kuja.
Asante.
Na vile vile nitakuwa namhusisha Mheshimiwa Kasim Tandaza ambaye ni mbunge wa Matuga. Asante sana kwa kuja.
Shukran. Chukua muda kidogo, lakini nashukuru leo nimeweza kufika.
Naam, ulikuwa mapumziko lakini naona mmerejea, live imeisha.
Kweli.
Naam, tukizungumzia masuala ambayo yamegonga vichwa vya habari juma hili, nafikiri moja kwa moja tuwezi kukosa kuangalia masuala ya matayarisho ya mvua za El Nino. Tumeona matayarisho yakifanyika katika maeneo tofauti tofauti katika kaunti, na pia kuna ile dhana kwamba huenda mvua hizi zisinyeshe vile ilivyotarajiwa. Huenda zikanyesha lakini sio za El Nino, labda ni mvua tu zile nyingi ambazo zimekuwa zikinyesha siku za nyuma. Maoni yenu ni yapi kuhusiana na matayarisho haya? Yaendelee katika maeneo ya kaunti? Iwapo hayataendelea, pesa hizi zitatumika inavyostahili, ama tutakuwa tunaona fedha zilikuwa zimetengewa masuala ya El Nino na kisha zikapotea mikononi mwa watu? Tukianza na Edwin.
Asante sana, na kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa fursa ya kuweza kujumuika na watazamaji wetu siku ya leo. Matayarisho ya El Nino tumeona yameshika kasi, na jinsi idara ya utabiri wa hali ya anga ilivyosema ni kwamba taifa linatarajia mvua ya El Nino kuweza kuja, na serikali za kaunti na vile vile ile ya kitaifa imeweza kushirikiana katika kuweka mikakati pamoja ili kuweza kudhibiti maafa ambayo huenda yakasababishwa na mvua hii. Lakini vile vile tumeona idara ya utabiri wa hali ya anga ikisema kwamba mvua ambayo ilikuwa inatarajiwa kuja ile ya uzito ya El Nino haitakuwa katika mizani ile, kwa sababu itakuwa inaonekana itakuwa imepunguka. So hii inaashiria kwamba bajeti ambayo ilikuwa imetengwa katika masuala ya kukumbana na athari ama shida ambazo huenda zikaipuka kwa sababu ya mvua hii, pengine huenda kama haitatumika kikamilifu, yaweza maybe kupelekwa katika miradi mingine ambayo inaweza kusaidia, tuseme kama miradi ya kuendelea kusafisha mji au kutengeneza masuala ya drainage, ili wakati ambapo mvua inakuja wakati huu ama in future iweze kuwa sawasawa na kusikue na mikurupuko ya magonjwa ambayo huenda yakakuja kwa sababu ya mkusanyiko wa maji mahali popote pale.
Naam, asante. Mheshimiwa, maoni yako ni yapi kama kiongozi? Tuna maeneo sehemu ya Kwale ambayo pia ilikuwa kwenye hatari ya mafuriko iwapo mvua ya El Nino ingekuja, na pia kuna maeneo ambayo yana ukame sana na yamekuwa kukiwa na nafasi ambayo hakuna mvua, kunakuwa na shida ya maji. Mikakati ambayo ilikuwa imewekwa kukabili matukio ya El Nino iendelee, fedha zile zitengewe masuala mengine, ama viongozi wafanyeje? Kwa sababu tunajua kuna baadhi ya viongozi ambao watazipoteza pesa hizi na hakutakuwa na kukabiliana na masuala ya El Nino yanayotarajiwa.
Kwanza tushukuru serikali hii iliyoko kwamba kwa mara ya kwanza wameweza kutambua umuhimu wa sayansi, kwa sababu kiutaalamu nchi zimeendelea, ulimwengu umeendelea kiasi cha kwamba tunaweza kutabiri kama ni kimbunga, ni majanga kama hayo, lakini tusisahau kwamba kuna Mwenyezi Mungu pale mahali alipo ambaye wakati wowote anaweza amua na yeye, lakini ile kwamba anaweza kutabiri kisayansi na serikali nayo kuchukulia umuhimu, hili ni jambo muhimu kwa sababu hutokea kwamba utabiri umetokea, kama vile ukame ambao hutokea, watu wakatabiri kwamba kutakuwa hatutapata mvua za kutosha, na maeneo kama yale ya huku Northeastern na hata maeneo mengine ya pwani ambao hukumbwa na hali ngumu sana za ukame. Lakini kama matayarisho, watu huwa hawajitayarishi kwamba huu ukame umetabiriwa, je, tunahitaji kufanya nini mifugo isipotee, watu wasikose maji ya kunywa, watu waweze kuishi vizuri, shule zisifungwe, na hiyo huwa inadharaulika. Lakini safari hii serikali imeweza kutambua hilo. Na athari za El Nino huwa ni nini? Kwanza kuna hatari ya watu kupoteza maisha yao, wale ambao hususan wanaishi katika maeneo ambayo yanaweza kuathiriwa.
Ya juu.
Na habari hizi zikipatikana kwa wakati unaofaa, basi ni jukumu la tahadhari itolewe kwa wale ambao wangekuwa hatarini zaidi, ikiwa ni maeneo ya mabonde, ni maeneo ya karibu na mito, maeneo karibu na sehemu ambazo ziko tambarare, labda maji mto imeweza kufurika, uweze kuchukua tahadhari. Alafu na zile infrastructure zetu kama barabara, madaraja, mashule, sehemu kama hizo ziweze kutahadhariwa na kuwe kutengwa pesa. Sasa ikiwa haitatokea kama vile sasa ishaanza kutabiriwa kwamba huwa isitokee, sio ni kwamba kuna pesa ambazo zitafujwa, Kwa sababu mpaka sasa ilikuwa ni katika ile hali ya tahadhari. Najua hata katika kaunti yangu ya Kwale kuna kamati ambazo zilikuwa zinaundwa, lakini sio kwamba pesa zishaanza kutumika tayari moja kwa moja, na pesa hazikosi kazi. Sio kwamba ikiwa hakuna El Nino basi ziregeshwe. Ikiwa ilikuwa ni tahadhari ya barabara, bado barabara zinaweza kurekebishwa hali ya kwamba zitakuwa ni za kudumu. Mvua ije isije, lakini bado mawasiliano yafanyeje, yawe yatapatikana. Ikiwa ni katika hali ya kwamba zilikuwa zitumike katika hali ya miundo msingi ya kuboresha, kama ni mitaro, bado mitaro inahitaji kuboreshwa, sio kwamba isiboreshwe kwa sababu mvua haitakuja. Kitu muhimu ni ile tahadhari kubwa ya kwamba huenda watu wakipoteza maisha yao, na kama mvua haitakuja basi pengine yale matayarisho mengine ya kwamba labda watu wangenunua labda kama ni matonobari kwa hali ya dharura, ama kuwe na hali ya kuweka chakula kwa hali ya dharura, sasa pesa hiyo iweze kutengwa na sio kwamba irudi. Saa hizi kuna sehemu zingine kama za sehemu za kule kwangu Matuga, mitihani inakuja, wazazi wengi hawana pesa za kuhakikisha kwamba watoto wanaweza kula chakula cha mchana ndio wafanye mitihani vizuri. Kwa hivyo pesa hiyo kama itapatikana na El Nino haitakuja, basi ninunuliwe vyakula kusaidia katika mashule, hasa mimi nazungumzia hali ya mashule na hii mitihani inayokuja, ili watoto waweze kukaa vizuri na hatimaye labda waweze kutoa matokeo bora, kwa sababu watakuwa hawajahangaika na hali ya njaa.
Naam, asante. Swala lingine ambalo pia tumeliona kwenye vyombo vya habari ni swala la maafisa wa usalama wale 1000 kupelekwa kwenye taifa la Haiti. Ni swala ambalo limefikishwa mpaka mahakamani, na jana nafikiri waziri alipokuwa mbele ya kamati ya kitaifa ya bunge ya usalama alitaja kwamba licha ya mahakama kusitisha hatua hiyo, matayarisho yanaendelea. Kama Mkenya na kama kijana, maoni yako ni yapi kuhusiana na hatua hii?
Unajua, taifa la Kenya ni taifa ambalo pia limetia sahihi international instruments ambazo zinapatia Kenya uwezo wa kisheria na capacity ya kuweza kushiriki katika masuala ya dunia. Na Mkenya ambaye alielekea mahakamani kusema kwamba hakuna legal framework ya kuweza kupeleka polisi katika taifa la nje kuweza kukumbana na masuala ya kigaidi ama ujambazi ama uhalifu, sioni kama lina misingi thabiti, kwa sababu ukitazama katika international instruments ni kwamba Kenya tumewezeshwa kisheria kuweza ku play part in international discourse. Na nafikiria serikali iko na swala ambalo yaweza kuisaidia katika kesi yake ya kusema kwamba tuko katika within the international parameters ya kuweza kutuma polisi wetu waende katika taifa lile la Haiti kuweza kusaidiana na serikali iliyoko kuweza kukumbana na visa hivi vya ugaidi. Lakini vile vile ni haki ya kila Mkenya, kwa maana ile iko direct ama more express ni jeshi. Jeshi inaweza kudeployiwa Kenya ama internationally, lakini sasa katika masuala ya polisi nafikiria mheshimiwa yuko hapa, bunge litaweza ku play a vital role katika kuwezesha agenda ya rais kuweza kuweka Kenya katika global map. Na unajua hii tu si kutuma polisi wetu katika taifa la Haiti, ni pia kuweka Kenya katika global map. Na ukitazama jinsi Rais William Ruto amechukua njia hii, anachukua steps ambazo zitaimarisha hadhi ya taifa katika masuala ya kidunia ama global discourse, na hii itasaidia kwa sababu inasaidia kuweka Kenya katika ramani ya dunia, na masuala muhimu yanapozungumziwa katika dunia hii unapata kwamba taifa la Kenya ndilo linajitokeza waziwazi katika bara Afrika kuweza kushiriki kikamilifu katika masuala haya, yawe ya kiusalama, yawe ni ya kiuchumi. Na tumemtazama Rais wetu William Ruto akienda katika safari zake za ng'ambo na akiwa katika mikutano ya Umoja wa Afrika hapa barani akiweza kusema kwamba tunataka a fair global financial system ile ambayo haileti ubaguzi. Unajua, kwa maana Afrika imekuwa ikiwacha nyuma katika the global financial architecture. So unapata kwamba sisi tukienda kule masuala yetu hayaangaziwi jinsi inavyotakikana. Na Afrika inajivunia kuwa na rais kama William Ruto ambaye anakuja waziwazi bila uoga wowote na kusema kwamba twataka kuainisha katika mambo ya financial infrastructure the Bretton Woods institutions zile za IMF na World Bank ziweze kuwa sawa katika utendakazi wao, waweze kujua Afrika pia ina role ya kuplay katika masuala ya kidunia.
Mheshimiwa, maoni yako ni yapi kuhusiana na hili?
Kwanza ifahamike kwamba sio mara ya kwanza polisi kutumika kwenda nje. Ninajua tumekuwa na askari ambao wameenda Somalia, mbali na jeshi, askari polisi pia wameweza kwenda kule.
Lakini swala hili pia nilishukuru kwamba waziri mara ya mwisho wiki hii alipolitamkia alikuwa amesema swala hili lazima pia lije bungeni lijadiliwe, kwa sababu kuna masuala ambayo sisi kama wabunge ambao tunawakilisha wananchi na hawa askari wetu polisi ni wananchi wetu pia wako pale. Tungetaka hasa kujua, nafikiri swala ibuke ilikuwa ni swala la usalama kule, kwa sababu wakati habari zilizoko sasa ni kwamba Haiti imechafuka, ni magenge yaliyoko kule, hakuna sheria ambayo inafuatwa. Sasa wakati tunachukua askari wetu na kuwapeleka mahali kama pale, na tukiangalia kwamba pia kuna swala nyingine nyeti la lugha, ya kwamba askari wetu labda huzungumza Kiswahili lugha ya mama na labda Kizungu. Kule lugha ya mama hamna, Kiswahili hakuna, Kizungu pia hakipo. Sasa ikiwa ni kwenda ni kwamba kungekuwa kuna matayarisho fulani. Unajua vile ilivyoibuka ilikuwa ni swala la kwamba ishamuliwa na wanaenda. Na najua hata wabunge wengine baadhi wao ikiwa mimi walikuwa hawajalifahamu vizuri, kwa sababu mbona umpeleke mtu mahali ambapo ni kama yeye mwenyewe pia unamhatarisha usalama wake, wakati hata lugha yenyewe ya mawasiliano na ni hali ya hatari.
Mawasiliano.
Unajua madaktari wa Cuba walipoletwa hapa ni kweli walikuwa zungumzi Kizungu, lakini ilikuwa sio hali ya hatari. Ulikuwa kunaweza kama mtu labda akaweza kutafsiri kwamba huyu mama anasema yuo mwana mahali hapa, lakini sasa pale hakuna nafasi ya kutafsiri kama ni hali ya usalama.
Kweli.
Kwa hivyo hilo ni swala ambalo kidogo lilikuwa linaibua hisia, lakini vile limesemekana kwamba kabla liweze kutekelezwa swala hili litaletwa bungeni kujadiliwa. Nafikiri mengi yataweza kujitokeza na wananchi kujua, lakini wakati askari wataenda lazima tuhakikishe usalama wao, kwa sababu ni askari wetu, tunawahitaji hapa nyumbani, wanahitajika. Tuna mikataba ya kitaifa ni kweli, lakini sidhani tunaweza kusema sisi wenyewe tuna askari ambao ni excess, kwamba hawana kazi kulingana na masuala yetu. Sio katika ile sekta ambayo tunaweza sema tunaweza kupeleka watu wakafanya kazi nje. Najua kama kuna swala kama ya nurses tunaweza sema kuna excess, walimu tunaweza sema pia kuna excess, lakini ikija swala la askari na mambo ya usalama, sidhani kama tumefikia hapo kwamba tuna askari wa ziada, lakini tunaweza kuwapeleka endapo tunajua mbali na ile mikataba, lakini usalama wao pia upo. Mimi ningesisitiza hata mswada ukija bungeni itakuwa ni swala la kuangalia usalama wao itakuwaje. Huenda ikafika wakati hata sisi tukataka kusaidia, lakini kwa hivi sasa maisha ya Mkenya yeyote ni muhimu na lazima yaweze kulindwa hapa na nchi za nje.
Na nafikiri swala ulilolibua mheshimiwa la lugha hususan ni muhimu, kwa sababu unapokuwa kwenye maeneo ambayo ni hatari na kuna vita na watu labda wanazungumza kwenye lugha yao wakisema yule anakuja na wewe huna ufahamu wa hiyo lugha, ni rahisi sana kuwa hatarini na kuhatarisha maisha yako. Swala lingine ambalo limekuwa pia likiwakera Wakenya ni ile hofu ya ile ndege ya shirika la Kenya Airways ambalo ilikuwa inakwenda London na kisha baadaye kuwepo na ile hatari ama hofu ya kuwepo kwa bomu na kisha kupelekwa kwenye kituo cha Stansted. Hili linasemaje? Linafaa kututia hofu kama Wakenya? Ni swala la kawaida kwenye masuala ya kidunia hususan tukiangalia masuala ya usafiri kama wa ndege, ama ni swala ambalo linafaa kukaliwa na kufikiriwa kitofauti na vile ambavyo tunaliangalia?
Wakati ambapo tunazungumzia masuala ya kiusalama, wanasema kwamba you don't compromise on matter security. Na wakati ambapo ndege yetu ilipoingia anga ya UK iliweza kusindikizwa na zile ndege za kivita na kupelekwa katika uwanja wa ndege wa Stansted, katika mahali ambapo ni isolated, kwa sababu kulikuwa na hofu kwamba huenda kuna breach of security katika ndege ile.
Za kivita.
Lakini baada ya kupitia vile vitengo na steps zote za screening na verification, ilionekana kwamba hamkuwa na la mno, na ndege hiyo iliweza kuwa cleared na ikaenda katika uwanja wa Heathrow ambapo ilikuwa imetarajiwa kutua. Na hili ni swala ambalo pia linatutia changamoto ya kwamba lazima katika uwanja wetu wa ndege tuweze ku make sure ya kwamba ile security measures ambayo tunaweka tuna update every now and then, kwa sababu security sio static, security ina evolve, inabadilika kila uchao.
Inabadilika.
So vile security inabadilika kila uchao, lazima pia mbinu zetu za kukabiliana na visa vyovyote vile vya utovu wa usalama tunaweza kuvikabili na kuvigundua mapema, kwa maana wakati ambapo ndege zetu KQ inapatikana katika visa kama hivi haitusaidii katika marketing, kwa maana utapata kwamba wale wasafiri wa ndege wanaanza kususia ndege ya KQ na hiyo haitusaidii kiuchumi. So lazima pia serikali na halmashauri ya kusimamia viwanja vya ndege humu nchini na vitengo vyovyote vile vyote vya kiusalama viweze kuweka usalama kabambe na mikakati ambayo itaensure ya kwamba ndege zote ambazo zinatua katika uwanja wetu na kuondoka katika uwanja wetu zinapitia vile vigezo vya kiusalama vile ambavyo ni dhabiti na vile ambavyo vinakuwa updated every now and then, so that hatuwachwi nyuma katika swala moja au lingine ambalo kwa njia moja au nyingine yaweza kucompromise our security architecture na vile udhabiti wetu wa masuala ya kiusalama
Asante Mheshimiwa, tunafaa kuboresha zaidi usalama wetu kama alivyotaja Edwin, ama ni kipi ambacho tunafaa kukiangazia ama kukiangalia upya baada ya hili?
Mimi kwa upande wangu usalama upo. Kiwango cha kuwa kiwanja chetu cha ndege cha Jomo Kenyatta kiliweza kusajiliwa na Amerika, kusajiliwa na kupatiwa vibali kwamba ndege zetu, unajua kama kuna kiwanja ambacho ama kama kuna hali ya usalama ambayo inaangaliwa zaidi ni nchi ya Marekani. Na ikiwa Marekani wameweza kufanya utafiti wakakagua na wakaona tuna viwango stahili vya usalama mpaka ndege zetu zinaweza kwenda kule, basi hakuna tatizo. Lakini naona kuna, mimi kwa mtazamo wangu, haya mataifa ya kigeni wakati mwingine sijui nitumie neno kwamba huonea Kenya ama hawayapendi Kenya. Unajua walipata ni taarifa gani
ambayo alikuwa nayo.
walipata wao kiwango cha kuwa sasa waone kwamba ni kweli kuna hatari katika ndege ya Kenya Airways na kurusha ndege zao za kijeshi kupeleka kule ili baadaye kuone, na baadaye waone kwamba hakuna kitu. Sasa tatizo si Kenya, tatizo si Kenya Airways, tatizo sio viwanja vyetu vya ndege, tatizo ni wale waliokuwa na hiyo tuhuma. Na sijui kama tungekuwa na hatua gani ya kuwachukulia kama Kenya kwamba walituharibia jina. Na unajua wakati huu wa mitandao ni rahisi tu mtu kutumia message kwamba kuna kitu fulani kimetokea. Sasa ukipata wewe na kama ni shirika jasusi ama la serikali kama la nini la Uingereza, lazima uweze kuwa na kujua hii habari ambayo nimeipata ina uhakikisho gani.
Ina ukweli kiasi gani?
Lakini kwa bahati mbaya, kwa sababu jambo lolote ambalo hutokea Afrika na mara nyingi huwa natafuta kama jambo baya ambalo limetokea Kenya. Wacha niwaambie tu kweli, maandamano hakuna, lakini nahakikisha wengine hawa wa nchi za nje wanatamani maandamano yawekwe ili waweze kupata picha za kuwa Nairobi kuna ungua, huyu amerushwa jiwe, huyu amevunjwa, ambayo hata kwa maandamano huwako, lakini akiwako KTN sisi hapa na hapa Kenya hatuna shida na wao. Lakini kila mara huwa na hilo tatizo, na mimi linanikera zaidi, hasa nikikumbuka maeneo yanayotoka ni maeneo ambayo tuna biashara yetu ama kazi yetu ni uzalishaji wetu ni utalii. Na utalii ni wale ambao tunatarajia kutoka ng'ambo. Sasa wakati wote mtu akitia dosari katika zile namna za kusafiria ni kama kuhujumu uchumi wa Kenya. Kwa hivyo ni na imani kwamba katika kamati yetu ya bunge inayohusiana na masuala ya usafiri na wizara ya nchi za nje iweze kujua haswa ni habari gani walizokuwa nazo kiwango cha kutishia maisha ama kuleta taharuki na kuleta hatua fikra kwamba huenda kwamba viwanja vya Kenya havina usalama ama ndege zetu za Kenya Airways. Hii ni kuhujumu uchumi. Mimi naiangalia kwa upande huo, hasa ikiwa ni nchi ambayo imeendelea kama hiyo. Huwezi kuwa tu ghafla useme kwamba tunatuhumu kuna hili na baadaye hakuna. They need, wanahitajika waangalie habari zile wanazozipata, wazihakikishe, sio kutoa taharuki. Manake hii kwangu mimi ni kama kutoa taharuki na kujaribu tu kuharibu uchumi wa Kenya.
Naam, asante.
No.
Tukiangalia pia kamati ya kitaifa ya mazungumzo, nafikiri jana waliafikiana masuala kadhaa ikiwemo kubuniwa kwa ile afisi ya mkuu wa upinzani na vile vile afisi ya mkuu wa mawaziri miongoni mwa masuala mengine. Hili linafaa kutupa matumaini kama Wakenya kuhusiana na utendakazi wa kamati yenyewe, kwa sababu kuna wale ambao awali walikuwa hawana imani na mazungumzo, lakini hili ni kama linaanza kutoa mwanga tofauti, ama tulitarajie kuwa vipi?
Unajua, wakati ambapo maandamano yalianza katika taifa letu yakiongozwa na mrengo wa Azimio, yalikuwa na masuala Mengi, but yale ambayo yalikuwa ibuka ni kwamba gharama ya maisha walitaka irudishwe chini, wakasema kwamba tunataka mambo ya sava iweze kuangaziwa. Lakini ukitazama yale masuala ambayo yamekubaliwa katika kamati ile, unapata kwamba kuna upungufu katika mambo ya cost of living. Na the cost of living ni swala ambalo ni complex katika hii taifa, kwa sababu saa hizi mimi najua kwa hakika Wakenya wasitarajie gharama ya maisha kurudi chini. Najua wakati ambapo tunapozidi kuendelea, uchumi unazidi kuongezeka na mahitaji yazidi kuongezeka. So kile ambacho yafaa tufanye ni kuwekeza katika shule zetu ama vyuo vikuu vyetu, tuweze kuwa na ubunifu wa vijana wetu ambao watasaidia katika kukuza alternative sources of income. Hiyo ndio itaweza kukabiliana na hii mambo ya inflation, kwa sababu tukisema kwamba tunataka rais apunguze bei ya sukari, tunataka rais apunguze bei ya mafuta ya kupika, edible oils, tukisema kwamba tunataka tu rais apunguze vitu mingi, rais atatuuliza ya kwamba mikakati ambayo tunayo ya maendeleo, tunataka tujenge mahospitali, tunataka tujenge shule, tuwekeze katika vyuo vikuu, hii pesa yote itatoka wapi? Itabidi serikali iweze kuenda katika ile njia nyingine ambayo inatafuta pesa. Na serikali iko na njia mbili muhimu za kutafuta pesa. Moja ni katika kuinua ushuru wa taifa ama kukopa pesa. Na wakati huu rais ametuambia kwamba tunataka tuzibe ile tamaa ama tuondoe ile tamaa ya kukopa madeni. Tunataka tuweze kujikimu na kujiwezesha sisi wenyewe. Na katika masuala ya kujiwezesha inamaanisha kwamba Wakenya lazima wajizatiti ili tuweze kulipa ushuru, ndiposa serikali iweze kutimiza ahadi zake. Na ukitazama katika masuala ya tuseme kama National Government Constituency Development Fund, na mheshimiwa yuko hapa atakwambia, hii ni funds ambazo zinasaidia katika juhudi zile za serikali kuu ili kuweza kuimarisha mambo ya training, ya kuwekeza katika shule ili wanafunzi wawe na wakati mzuri wa kuweza kuhitimu katika shule. Najua ukienda katika constituency ya mheshimiwa utatazama jinsi CDF imeweza kufanya kazi ama haijafanya. So kwa sababu hatujaenda huko tutajua. Na mwisho katika swala hili utapata kwamba ukienda katika seme kama constituency yangu ya Likuyani, utaona kwamba mbunge ambaye yuko Mheshimiwa Mugabe ameweza kuwekeza katika mambo ya ICT ya shule, ameweza kuwekeza katika mambo ya agro processing na kuweza kuimarisha mambo ya vijana na wamama kuweza kuwa na alternative sources of income ambayo inasaidia katika kuinua uchumi wa taifa. Na serikali yetu ambayo ni ya kitaifa ikiongozwa na Rais William Ruto inaendelea kuweka mikakati ili ku make sure kwamba wakati ambapo taifa linakumbana na masuala ya inflation, wananchi wanakuwa wameandaliwa vizuri ili kuweza kukabiliana na the economic shocks ambazo zinakuja ili tuweze kuavoid mambo ya hunger and suffering katika taifa letu.
Naam, umeondoka kando kidogo na swali langu, lakini wacha niwe na matumaini kwamba mheshimiwa atasalia kwenye muktadha. Swala la mazungumzo ya maridhiano limekuwa likiwa na hisia tofauti, wengine wakihisi kwamba hayatakuwa na matunda yoyote na wengine wakihisi kwamba yatakuwa na mafanikio. Haya yaliyofikiwa jana yanaleta mtazamo gani mheshimiwa?
Ndio, kusema kweli haya ni masuala ambayo katika bunge la 13 katika ile nyaraka ambayo Rais William Samoei Ruto aliweza kuandika ili bunge iweze kusawazisha, ni masuala ambayo yalikuwa ashaandika kwamba tunataka tutengeneze ofisi ya kiongozi wa wapinzani iwe katika sheria, na hili swala la ofisi ya waziri mkuu tukile tafsiri hivyo katika Kiswahili. Na wale wenzetu wakakataa moja kwa moja. Wakati huo katika ile maswala pamoja na maswala ya NGCDF pia katika ile barua ambayo nyaraka ambayo rais aliandikia bunge ilikuwa ni maswala. Wao wakakataa moja kwa moja. Na wakakataa moja kwa moja wakisema kwamba hayo sio maswala muhimu, swala muhimu ni gharama ya maisha. Na ndio maana wakajibandika masufuria kwa sababu sufuria hazina kitu za kupikia na hili. Lakini tulijua kwamba ukweli, na hili tumeshalizungumzia, wao hawakuwa tatizo ni gharama ya maisha, kwa sababu gharama ya maisha haikuongezeka tarehe 9 wakati serikali hii ilipoingia, na ilikuwapo na walikuwa izungumzii. Isitoshe wao sasa wakati wote walikuwa na uwezo zaidi wakiwa katika serikali, lakini halikuwa tatizo. Kwa hivyo tatizo ilikuwa ni katika hizi ofisi. Je, Baba atapata nini? Unajua Wakenya wengine wengi wana hiyo kwamba baba akisharidhika sisi tusharidhika, hata unga uwe 1000 lakini baba ameridhika na sisi tumesharidhika. Sasa tumerudi pale pale tu kwamba hilo ndio lilikuwa lengo lao ya kuona ni vipi na wao wanaweza aidha waingie kwenye serikali ama wawe na ofisi ambayo serikali itakuwa inasimamia, ambalo hilo kwa serikali ya Kenya Kwanza haikuwa tatizo, kwa sababu tulikuwa tunasema tunataka upinzani uwe una nafasi na iweze kukosoa serikali pale ambapo inakosoa, waweze kutoa maoni yao kikatiba. Hilo ndio lilikuwa. Na tumefikia hapo kwamba ni dhahiri kama ni gharama ya maisha, tukubaliane, sikubaliane na mwenzangu aliposema kwamba itaendelea kupanda ama inazidi kupanda. Wakati mkizungumza nilikuwa naangalia hasa ile gharama ya maisha, maanake sufuria sana sana ilikuwa ni unga, na unga ndio Wakenya wanatumia. Nilikuwa naangalia the current price of a 2 kilogram packet. Saa hizi bei ya unga kwa soko ni pesa ngapi? Na naona imefika shilingi 170, 75, 180, haipiti hapo, kutoka 250. Mimi na Google kwa sababu sijui, mimi nililima mahindi, nilipata mbolea nikalima na mahindi yangu. Kwa hivyo ndio maana nilikuwa na Google, siendi sokoni saa hizi kununua unga, na ndio maana sasa inashuka chini kwa sababu wengi hawanunui. Unajua wakati watu hahitaji sana kitu, moja kwa moja bei kurudi chini. Kwa hivyo gharama ya maisha inazidi kurudi chini, na ni ile mikakati ambayo serikali iliweka, na tulisema sio kwamba itarudi tu kama uchawi ghafla iweze kurudi, kwa sababu ilichukua tatizo la muda mrefu, basi litachukua muda mrefu, lakini bado inatatuliwa. Hizi mvua zikija, ikiwa si za El Nino, na imani itazidi tena, chakula itapatikana na gharama itazidi kurudi chini, na huo ndio msimamo wa serikali iliyopo.
Naam, tutatoka hapa tutakwenda madukani na mheshimiwa aone kwamba ile bei aliyopata kwa Google sio bei ambayo Mkenya wa
Naam,
Niko nayo sasa,
kawaida ananunua unga.
naam, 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 naam.
niko nayo hapa,
Mimi nikiwa mmoja wao. Mtazamaji, nakwenda kwenye pumziko fupi, nitakuwa narejea ndani ya muda usiokuwa mrefu.
hii hapa.